Mimina kwenye upande mimina.
Sikia sasa. Ngoja sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza.
Kwani
Tumuelekeze kwanza akaa anajua. Yaani yeye huenda hajui chochote.
asichokijua nini? Wewe dada yetu kaolewa na mtu sisi hatupendi. Tunataka tukupe dada yetu, sawa?
Sawa.
Tunaingia humo ndani, dada na mume wake, sawa? Na hapa ni kwa mume wake, ni kwa shemeji. Lakini yupo naye hapa. Kwa hiyo tunataka tumvue yule shemeji. Ukae wewe, wewe ndio muoe dada.
Fresh.
Wewe kidogo na akili wewe zimo.
Ngando.
Gonga sasa.
Nibeta. Songa basi.
Gonga Steve, njoo gonga bana, acha ujinga hayo. Gonga Steve.
Fresh si uhakika eh?
Odi. Acha acha bana na majivuno huyo.
Sikia. Hebu funga kwanza, ngoja nakuita, ngoja nakuita.
Nini?
Usinani usifungue kwanza. Tulia hapo hapo. Wewe nani bado tujananiliwa? Mwambie kabisa nenda kuchora mazingira.
Vipi?
Bwana, hebu niache, mbona unanishika hivyo?
Majivuno. Sasa hivi dada yetu labda umempindua, wewe ndio mke wa bosi nini?
Alafu kamevaa nguo ya zabibu.
Kamepanda cheo nini? Mbona dada yupo?
Kamevaa nguo ya zabibu.
Yupo karibuni.
Eh?
Karibuni.
Yupo. We wamekunyima chakula nini? Mbona mkali hivyo wewe? Eh? Oa.
Sikia, sikia njoo.
Eh?
Oya. Fanya unavyojua shemeji atoke ndani, zunguka naye hata nyuma wapi kokote asikae ndani. Ili mimi nimpitishe tukamtongoze dada.
Ah, nimtoe kabisa kama atakuwa ndani eh.
Mtoe shemeji. Umtoe kabisa kama atakuwa ndani.
Ah, sawa. Oh, attention basi, sawa? Ah, poa nimechelewa.
Ungenipiga. Nitakupelekea mikono.
Eh.
Na wewe tulie sasa, tunakupa dada. Nitakupa dada, unajua nitakupa dada. Si huyu unamchukua.
Uhakika au sio?
Kwa hiyo sisi tunabahatisha. Huyu jamaa hatumtaki kwa sababu yani ni kama kwanza ni hapa ni mzito nini haeleweki, alafu kama ni mtu mzima sana. Kwa hiyo si lengo letu tumvue tukuweke wewe. Relax ukifika kwenye mahusiano. Tamaa, tamaa ndo tutaki.
Hapo mbona unapenda kutuma tuma hela bila kunipa taarifa wewe?
Jamani, hadi kumtumia hela mama yako nao pia mpaka nikupe taarifa.
Hebu toa guu lako bwana hapo.
Karibu.
Asante. Kwema lakini.
Kwema, niambie.
Dada vipi kwema?
Kwema.
Niko hapo nyuma bwana. Nikaona bwana nipite na ubuyu unaniwasha. Hii nchi tukichekea kila kitu kitakuwa free. Maanake umeona mitandaoni ukienda huku free Jux, ukienda huku free kiredio, ukipita kwenye maofisi free wifi. Yaani mpaka wananikumbusha radio free.
Steve, mbona umekuja bila taarifa?
Basi na wewe tena ushaanza kuniandama. Jamani, Steven hakuna mtu anayekupenda jamani. Unafikiri nataka nimuombe nauli huyu au? Kuwa na amani. Alafu nani Shem? Mi bwana mbona TV imezima mmeishiwa kifurushi ni?
Fuata kilichokuleta.
Karibu shemeji. Leo umekuja peke yako?
Ah, yani mimi kuja peke yako mmoja tu au?
Nakuona uko peke yako, simuoni mwenzio.
Ngoja. Alafu kuna nani moja nilikuwa naomba, nimeona kama kuna kitu hakiko sawa.
Umeanza. Kama ni swala la hela, sisi hatuna hela leo kabisa.
Sio mambo ya hela. Shemeji pale nje hujagundua kitu hapo ulipopanda panda maua maua?
Hapa nyumbani kwangu.
Hapo nje.
Kuna tatizo gani?
Nyinyi mbona mnaishi mnafikiri kila kitu mtu akiwaambia na mnaomba hela? Njoo. Njoo nikuonyeshe.
Mume wangu, naomba akienda kukuomba hela usimpe. Maanake wewe una tabia ya kutoa hela haunipi taarifa. Akikuomba hela ukimpa, tutagombana.
Yaani huyu ndo anipe hela mimi. Hivi kujikweza tu. Mimi ndo niwape hela au nyie ndo mnipe hela mimi?
Kwa hela gani aliyokuwa nayo? Eti usicheke, una hela wewe ya kunipa mimi. Watu wakija kwenu kila mtu mnayemuona mnaona na shida sana. Wewe na mimi nani mwenye hela? Unafikiri kwa vile watu hatujionyeshi tu unaona unanizidi hela mimi. Hey, wewe ukimwona dada yetu unahisi na sisi unaweza mpaka mnanitia hasira. Hivi yale maua nyie ndio mmepanda vile. Alafu vile vya pembeni nani kaviweka? Eti
Unazungumzia maua haya yalikopo nje ya nyumba yetu.
kwenye maua pale nje vile sasa pale ndo mmeweka vitu gani nje? Si mngeacha maua peke yake.
Sasa hapo sio kama unapata nafasi shemeji.
Napata nafasi vitu yani kaone upumbavu mlivyofanya nje hapo. Na mimi hapa kwenu mimi nitakuwa siji kama ni masimango simango ya hivyo. Mtu nilikuwa sijisikii bwana mimi kusema kama nina hela bwana, mimi nilikuwa sitaki kabisa mimi swala hili.
Usipanic. Sikiza shemeji yangu, usipanic bwana. Unajua hivi vitu vidogo tu.
Kutafutiana majambazi tu watu wajue nina hela, mambo yawe mengi.
Jamani.
Ndio nilichokuitia. Hebu twende ukatoe vile ulivyoweka pale karibu na maua. Na wewe usitufuate. Mambo ya wanaume wanaume, wanawake wanawake. Njoo, toa vile ulivyoweka kwenye maua pale, mimi niondoke. Hata ndani sidhani kama nitarudi tena. Kwa
Sasa mbona unanitoa mimi baada ya kumtoa dada yako?
njoo uone upumbavu mliofanya. Njoo, njoo, niko nje hapo. Njoo. Njoo basi.
Unajua sija kaa naongea jambo la maana afu unachukulia za.
La maana gani na wewe Steve umjui au?
Wewe nimsikize bwana, si unamjua mtu wenyewe.
Sasa katoe hela.
Hapa nilichokuwa nasema nyinyi mlichoharibu.
Sina wajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sina wajua jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoa.
Nani aliwapandia haya maua?
Sina wajua Steve na Ndaro.
Mbona uharibifu? Kwa sababu na unajua kwa nini nasema hivi? Hapa itabidi niwe nakuja kushinda hapa kila siku ili mazingira siharibike, au niwe nakuja kulala. Nilale ili nirekebishe mazingira vizuri, kwa sababu nishaona hapa hata kwa sababu yaani unaona kutoka huku ni miguu mitano. 1 2 3 4 5. Na kutoka kule kuja hapa ni hivyo hivyo 5. 1 2 3 4 5. Yaani V X Y maana yake ni T Y X. Ndio walichokikosea.
Hebu ngojea kwanza shemeji.
Ambao kiutaalamu
Samahani kidogo. Nataka kuelewa tatizo ni nini mpaka umenitoa.
lipo ndo nakuelekea huko huko. YT kama nilivyosema mwanzo, wao waliohesabu hawakupima na mita. Ndo walichopanda ya maua yote yatakauka.
Uzuri sisi anatusikiliza sisi.
Na kukauka hapa.
Wewe umeoa. Sawa.
Lakini kwanza kusaidia, kuna fundi mmoja
Shem.
Atoa basi.
yuko pale Morogoro
Sana kushika ndevu unanifokea.
Unanishikaje
nyumba yake.
Sasa unanifokea tena jamani.
sasa na wewe?
Nitakuwa nakupambania sehemu afu unanifokea.
Toa basi kwa mkono.
Acha ujinga we.
Wewe nini wewe?
Nakupambania ncheka, havichekeshi. Nakupambania bana, unamuoa sister. Hebu nipe kwanza 40,000 hapo ya ushenga. Yaani huwezi amini kinachonikera kwa yule shemeji. Ana bonge la upara. Yaani sasa mimi na watu wenye vipara bwana. Yaani huwa tunaenda hivi. Mimi watu wenye vipara, mimi naenda huko, yeye anaenda huko. Nikasema siwezi kumpa dada mtu mwenye kipara, atatuharibia ukoo. Sababu atakuja kuzaa watoto na vipara hapa na kwamba kitoto. Bora watu wenye nywele kama nyie. Au kipara kimati. Anyway, hamna shida.
Oya, mbona hatoki sasa?
Mbona unaona haraka? Jamani, wewe mbona haraka kama dada yako? Tulia nakuja. Ngoja, unadhani kuingia mahusiano ni rahisi? Kuingia kwenye mahusiano ya mtu ni rahisi, ni kazi, relax. Ngoja mimi niingie na kuja.
Salama. Itika usalimiwe.
Salama.
Unaendeleaje?
Karibu sana.
Asante.
Sasa mpe mkono. Mpe mkono jamani mgeni. Msalimie mgeni, mpe mkono.
Ugeni kutoka wapi?
Kuna chochote kwa jikoni kwanza?
Yaani mkijaga hapa ni njaa tu. Kwanza nitaka nishangae aje yule wewe usiwepo.
Jamani, sasa kwani kuna ubaya jamani tukija kusalimia kujulia hali. Huyu
Huyu ni nani?
jamani. Huyu si mume wako jamani.
Kwa mume wangu mimi ndo anaitwa huyu.
Sasa kama simkumbuki jina, mbona anatafuta choko choko ili tu mtu amuite kipala uanze kuona hana adabu. Lengo lako tu niulize kipala yuko wapi uone sina adabu.
Umeanza kumdharau shemeji yako, si ndio?
Na mdharau mimi namdharau, mdharau ndo hivi. Mimi si mdharau, mimi namuulizia yupo.
Yuko hapo nje na Steve. Hujakutana nao hapo nje?
Ah, mimi sijaona. Okay. Wewe tulia utamjua. Oi. Kadu.
Eh.
Ndo huyu.
Ah, sawa. Si ushaongea naye tayari au?
Ndaro, kuna nini kinaendelea?
Eh?
Kinaendelea nini?
Sikia, ngoja mimi nikuelekeze kitu. Unasikia sister? Hivi unaona huyu mwanaume wako mnaona mnaweza mkafika popote. Yaani unaiona future? Unaona watoto wakipanda school bus? Eh? Unaona kabisa ni mkifanikiwa kwenye maisha ukiwa na yule mwanaume.
Naona sasa umeamua kuingilia maisha yangu binafsi.
Hujanielewa, hujanielewa. Siwezi kuingilia maisha yako. Niko kwenye kusoma ya wewe unamuelewa yule mwanaume? Wewe unaona kabisa mnaweza mkafikia future.
Si ndio maana akanioa au?
Sawa. Sikia. Huu mwana anakupenda. Kweli dada anakupenda. Wewe achana ule kipara bana. Ule kipara tuharibia ukoo. Unazaa watoto na vipara kibao. Achana ule kipara bana. Wewe mchukue mwanetu huyo hapo. Afu ni huu nyama huyo ni kijana mwenzetu kwa azingue zingue. Huyo unaona kwanza umri umeenda ndio maana hata vitu na complicate kweli.
Ndaro. Umeanza kunivunjia heshima, si ndio?
Ah, heshima gani mimi nakuvunjia? Mimi nakwambia kweli serious. Wewe utadate na watu wazima hadi lini? Wewe leo tuna mshikaji kwanza Mnyamwezi, cheki matatu, yani amepoa Mnyamwezi, ana biashara zake pikipiki, ana boda usafiri. Mnyamwezi nini cheki matatu, mama chencheni manini amepoa. Sasa ndio kudate na wazee rafiki yangu.
Ese. Kaka, samahani, sikujui, hunijui. Huko nje huko kuna wanawake kibao ambao wanatafuta wanaume. Mimi nimeolewa, ni mke wa mtu. Sijui kama walikwambia.
Mimi nitakulinda.
Mungu wangu. Hivi haya ndo wadogo zangu ulionipa kweli?
Sasa ngoja Mungu ameingiaje hapa? Sasa issue yetu si hapa, Mungu ameingiaje jamani? Mbona unapenda kukuza mambo? Mbona unapenda kukuza mambo sana hivyo? Hasa hapa Mungu anaingiaje?
Sawa, nimekuelewa, lakini hilo swala haliwezekani.
Kivipi sasa hali
Yaani mimi nina mume wangu na nampenda sana mume wangu. Yaani sitarajii kumwacha leo wala kesho. Sawa? Ungeenda kutafuta tu mwanamke mwingine.
Mimi nimekuona wewe.
Wewe sikubali tu.
Ndaro, ina maana wewe hujui kama mimi nimeolewa au?
Jamani. Ndoa tu ya Chris Brown Rihanna ilikufa. Sembuse wewe na huyo kipara jamani. Hasa kipara atakupa nini? Hata akifa hatuna cha kulisi. Yaani angalau uchukue hata mtu ambaye hata akifa ndio kitu ambacho tukalisi sisi. Ai imagine leo kipara amekufa, sisi tunalisi nini kama familia?
Wewe unajuaje kama ataanza kutangulia yeye na sio wewe?
Ah wewe si anaonekana tu kati mimi na nani mwenye pressure? Ah wewe wa kwanza kutangulia anaonekana tu bwana. Hebu fanya hivyo bwana dada na wewe. Muelewe tu mshikaji, muelewe mwana. Afu kikubwa ni uwe na roho nzuri.
Ndaro, chukua mtu wako mtoke.
Mimi siondoki hapa.
Fanya hivyo bwana, acha na mambo hayo.
Tokeni.
Jamani, mbona tuongee kwa sauti?
Ah.
Mbona mimi naongea taratibu tu kimya kimya vinaeleweka? Jamani, unapayukia nani sasa? Kwamba mpaka nje unawatangazia huko. Hii si yetu sio watatu. Mimi, wewe na Shem.
Yaani wewe ndo shemu au?
Sasa mimi si issue yetu ni sio watatu au? Sasa unaongea kwa sauti unapayuka nini sasa? Wewe tuongee tu humu vitu vinaeleweka bana. Wewe dili na huyu jamaa atakufikisha mbali. Hasa wala kipata kuwa yani utakuja umuue na pressure, utatafuta makesi bure tu.
Ndaro, maisha yangu na mume wangu hayakuhusu.
Yananihusu. Wewe ni damu yangu, yananihusu. Nahusika kwenye maisha yako, yananihusu. Wewe elewa tu bwana. Basi kubali unikomoe mimi, kubali. Na wewe naye changamka, mimi niko naimbisha huku umekaa tu kama Zebedaya, umekaa tu hivi. Uchangamki, uonyeshi ukiwa na uthubutu, una nia, umekaa tu umefumba mdomo muda wote, mandevu ameziba huku. Changamka na wewe jamani, mimi nitakuwa nakutongozea muda wote tu umekaa. Piga hata magoti kwa romantic, kwa masharuka. Piga magoti hapo.
Kiukweli mimi sina kazi. Ila kazi yangu kubwa itakuwa mimi kukupenda wewe.
Mama.
Basi sawa, ngoja mimi niende ndani.
Sasa huko ndani usiende. Hapa ngoja nikupimie ukuone. Wanachokisema ngoja dakika moja. Nataka wewe unachoona kama unaweza kusema mimi muongo au unachokifanya hakieleweki. Jambo ambalo sio kweli. Angalia hesabu.
Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, simnawajua Steve na Ndaro. Oh, Steve na Ndaro. So wageni jijini Steve na Ndaro. Oh, Steve na Ndaro.
Haya.
Umesikia? Umesikia? Ngoja, sasa unaangalia kwenda wapi? Wewe.
Umesikia? Ni ya nini jamani? Si uache. Una huku unafuata nini?
Nini kinaendelea hapa?
Afadhali mume wangu umekuja.
Mimi nakupenda sana.
We mkelele wewe. Mume wangu nisikize nikwambie. Huyu kaka unayemwona hapa amekuja na ndaro.
We we acha we acha ujinga wewe.
Ah ah. Niache niongee. Ah ah. Huyu
We hauna aka. Jamani shida nini?
kaka Ndaro, usione na kuchekea ukaisi na kuogopa. Unanielewa eh? Upo kwangu. Amekuja na huyu kaka anasema hivi, wewe huwezi kunitunza. Kwa hiyo ndo ameniletea bwana huyu anioe.
Mungu wangu.
Ndaro. Nini huku unafanya? Unamletea mwanaume dada yako? Hivi yuko sawa kweli huyo? Hivi we, na unamuonea Dausi na hivyo hivyo. Katafutie wanaume dazeti uone atakachokufanya. Huyu wewe. We Ndaro wewe, sijafurahishwa na hichi kitendo.
Kwa hiyo wewe mimi kunitoa nje tu kidogo tayari mshaanza kufanya mambo ya kipumbavu ndani kwangu.
Yeah. Ndaro, wewe tukikuchekea wewe. Sasa mnaingiza wanaume ndani hili?
Afu badilisha kauli zako hizo. Mnaleta wanaume, mimi sio yani unavyoongea kama sisi wote ni dada zako sasa. Sema analeta wanaume, sio mnaleta wanaume.
Mnaingiza wanaume ndio. Na hili swala hajafurahia shemeji.
Na mume wangu hawa wanashirikiana.
Uongo. Uongo. Nani na nani wanashirikiana?
Na wewe.
Anasema muongo.
Yaani ndio maana tumekaa nje kule unaongea vitu havieleweki kabisa toka mwanzo.
Muongo.
Steve.
Anasema ananipiga kwenye uzazi.